Na ni NMB Mapinduzi Cup 2026, kila mmoja akiwa na shauku na utaratibu pia wa kidunia. Ukiwa mgeni ukifika mahali unaanza kusalimia wewe kwanza kwa wale ambao umewakuta. Kwenye kikosi cha Singida badiliko ni la mchezaji mmoja tu, Abdallah Salum Khairi ambaye amechukua nafasi ya Kenneth Juma. Mohamed Simba ndio mwamuzi wa kati, atasaidiwa na Almas Mohamed pamoja na Ismail Masud. URA kikosi chao kikionekana pia hakina mabadiliko, walioanza ni wale wale. Kocha David Ouma anakwenda kusimama kwenye mchezo wake wa tatu. Countdown hiyo ikitupeleka moja kwa moja kwenye kuanza kwa mchezo huu, wakianza vijana hawa wa URA. URA wameanza na kasi kubwa, Bwangani kwa kasi kubwa anatishia bado, ingiza chini, nafasi ile anajichanganya mwenyewe. Mbele kule kwa Semuju, tafuta namna ambavyo anaweza kupenya ngome ya Singida. Na wanapambana Gadiel, nafasi nzuri leo, wanaweka chuma ndani ya nyavu. URA wanaweka mpira ndani ya nyavu kupitia beki wa kulia Hudu Mulikyi. Ilionekana kama mpira una madhara hivi, kaja cross moja tu ameweka kwenye nyavu. Mchezo uliopita alikuwa hapandi, hata huu pia hakupanda. Hii ndo mara ya kwanza anapanda kuingia ndani ya boksi na moja kwa moja anapata goli na kuwatanguliza URA. Swanzurima akinyanyuka kuhamasisha Singida watulie, wasiwe na wasiwasi, muda bado, lakini ndo tayari mla mla leo mla jana kala nini. Semuju aliweka pembeni huku mpira kuonekana kama hauna madhara hivi ndani ya boksi. Hudu Mulikyi jezi namba 3, beki wa kulia Metacha anafika chini, mpira ulikuwa tayari umekwisha kupita. Advantage walipewa ile, wengi walijua pengine ingeamuliwa penalty baada ya kudondoshwa Fred Amaku, lakini advantage imewasaidia, imewapa faida URA. Charuka, kasi imeongezeka. Joseph Gede, Gede na mmoja anafaa posti kule, kauzuri ananyaka goalkeeper. Robert yote ananyanyua mpira mrefu ndani kule, kauzuri bado, nafasi nyingine tena, la haula. Tatu kafunga goli moja. Kwa moja kwake ni goli, mbili ni upande anaocheza, tatu ni jezi namba. Ushabiki wa URA yupo mara pili na jezi yake ni ile ile 73. Chukua maunyanyua ndani huku. Mpira huo URA anatumbukiza mpira mkubwa ndani kule, Kauzuri anaondosha, bado unazagazaga. Piga shuti lingine tena, anababatiza. Bado pigwa kichwa kile.
1.
Hiyo kona nzuri ile kipigwa na kukutana na rebounds. Kwanza ile aliondoa Sebo, lakini kaba kule alikutana na golikipa wake. Mpira wa pili ndio ulimpiga kichwani. Ule ni mmoja angeweza kupita naye. Ishara karaka ande Kofi Morris Chuku. Lamini Jashi kwenye nafasi nzuri la kupiga krosi, anaingiza ndani huku, nafasi ile wanasawazisha Singida. Zikisalia sekunde tu kabla ya mapumziko, Singida Black Star wanasawazisha. Wamegoma kuondoka hivi hivi, kuondoka patupu wamekataa, kudhalilika nyumbani wamegoma. Lamini Jaju winga wa boli ile alichekecha chekecha akaingiza ndani huku. Idriss Diomande akakutana na dodo ile chini ya mpera. Angefanya nini zaidi ya kuliokota huku anaimba tu cha kuokota si cha kuiba.
Goli
Mwenye mali kasahau, ameweka kwenye nyavu na kuisawazishia Singida.
namba 20 Idris
Kazi kubwa kifanya Lamini Jaju.
Singida Black Stars 1,
Diomande akaenda kumalizia tu ukakae kwenye nyavu ili kuweka mizani balance kwa pande zote mbili.
1.
Dakika ya mwishoni kabisa kipindi cha kwanza, goli la Idriss Diomande linawapeleka mapumziko. Anakuwa ni timu nyingine tena mara baada ya Mlandege kuaga mashindano ikiwa timu ya kwanza kufanya hivyo. Gadiel Michael anazidiwa ujanja, nafasi ile kwa URA inapiga na babatiza. Nataka kufanya nini pale Fred Amaku? Ilikuwa nafasi nzuri sana. Piga shuti lingine chini chini linakataliwa tena.
Mpaka sasa ambaye ana magoli mengi yuko kwenye mchezo huu Joseph Gede, lakini mpaka sasa na yeye pia bado hajapata nafasi clear chance ambayo anaweza kumlaumu kwamba alikosa. Kwa shuti ile imeenda kubabatiza mchezaji. Huyu kapewa ushabiki wa URA Jamali Abbas Dodi. Bila shaka anashangaa chama lake vipi tena. Bidi ajiandae Kenneth Juma. Haya, URA kwenye miliki wa boli unatumbukiza mpira mkubwa ndani kule. Nataka kujaribu kama mchezo wao wa kwanza, wakati huu imekataa vipimo. Naam. Dakika 90 zikimalizika namna hiyo kwa filimbi ya mwamuzi wa kati Mohamed Simba, boli lilikuwa limemalizika hapa uwanja wa New Amaan Complex. Singida Black Star goli 1, URA Football Club goli 1.